Katika taabu yangu nilimuita Mwenyezi Mungu, naye akanijibu. Uniokoe ewe Mwenyezi Mungu na watu wadanganyifu na waongo. Mwenyezi Mungu akuokoe na watu wadanganyifu na waongo. Katika taabu yangu nilimuita Mwenyezi Mungu naye akaniitika. Ni nani huyo anasema namna hiyo? Ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anaishi katika maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kila wakati yeye anamtumainia Mwenyezi Mungu. Chochote alikuwa anahitaji katika maisha, alikuwa tu anaomba kwa Mwenyezi Mungu ili akaweze kumpatia. Sisi ambao tukiwa na Wakristo tumekataa kumtegemea Mwenyezi Mungu mpaka tukawa na nia mbaya ya kutumia akili zetu. Vile ambavyo tunaweza saidika katika maisha, ni njia gani ambayo tunaweza enda ili tuweze kufanikiwa, ni kitu za aina gani tunaweza fanya ili tuweze kufanikiwa bila kumhusisha Mwenyezi Mungu. Daudi alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu. Leo hii nimekuja kusema kwa jina la Yesu, chochote unataka kufanya katika maisha, ukiwa umemtegemea Mwenyezi Mungu utabarikiwa. Chochote unafanya katika maisha, ukiwa umemtegemea Mwenyezi Mungu utabarikiwa. Ukiwa unasomesha mtoto na ukiwa na imani huyu mtoto ninapeleka shule, siku moja atamaliza shule na atanisaidia. Kupitia kutegemea Mwenyezi Mungu utabarikiwa. Amen. Tujifunze kutegemea Mwenyezi Mungu katika safari zetu za maisha. Tumeacha njia za Mwenyezi Mungu, tukazaliwa njia zingine ambayo hatujui zinatupeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi unataka kufanya, hauwezi ukaenda mbele za Bwana, hauwezi ukamuuliza Mwenyezi Mungu, unaenda kupeleka sadaka zako mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi unataka kufanya, hauwezi ukamtumainia Mwenyezi Mungu. Bora tu ujue ni wapi unaweza enda uinuke. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusema siku ya leo, tumtegemee Mwenyezi Mungu, na tukimtegemea Mwenyezi Mungu tutaenda mbali katika maisha. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu, watoto wetu watasoma na watakuwa baraka katika maisha yetu. Tukitegemea Mwenyezi Mungu, biashara zetu zitainuka. Tukitegemea Mwenyezi Mungu, tutabarikiwa kila mahali popote ambapo tuendapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Vile ulivyo ni mkono wa Mwenyezi Mungu, vile ulivyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka imani na wewe, akachukua mchanga akaweka, akasema na hiyo mtu ikawa mtu. Kwa nini wewe usiweke imani na Mungu? Useme leo hii niko hapa hapa Jesus Winner, kile ambacho ninaomba mwaka huu Mwenyezi Mungu ataweza kukiashiria, ataweza kukiashiria, ataweza kukiashiria. Amen. Na uamini ya kwamba hakuna shida inaweza ikakuondoa kabla ya wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na wakati wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tukitegemea Mwenyezi Mungu tutainuliwa. Tukitegemea Mwenyezi Mungu tutaenda mbali. Tukitegemea Mwenyezi Mungu chochote tunahitaji tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kumtegemea Mwenyezi Mungu, ndio maana unaona mambo yetu yameharibika. Tumekataa kumtegemea Mwenyezi Mungu, ndio maana tunaweka kazi biashara sinuki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao Wakristo waombaji tumekataa kuwa na imani na maombi yetu. Ukiomba amini ya kwamba chochote umeomba Mungu atafanya. Ukiomba mjue ya kwamba chochote ambacho unahitaji kwa Mwenyezi Mungu atakupatia. Tuwe na imani ya Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mungu siku zote. Amen. Haleluya. Ni kile hitaji ambalo tuko nalo tunaleta kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe na imani ya kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atafanya mambo, atabadilisha hiyo hitaji na Mungu atashughulika na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwenyezi Mungu ndiye ametufanikisha. Ni Mwenyezi Mungu ametutoa kule tumetoka.
Ataonekana katika na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kumtumainia Mwenyezi Mungu, tukajichagulia njia mbaya, mpaka tukafikiria, tukafanya mambo kupitia mawazo yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana unaona tu hakuna kufanikiwa, lakini kwa jina la Yesu Kristo nimekuja kukuambia siku ya leo, tumtegemee Mwenyezi Mungu na maisha yetu itakuwa mazuri. Tumtegemee Mwenyezi Mungu na watoto wetu watabarikiwa. Tumtegemee Mwenyezi Mungu na ndoa zetu zitapona. Tumtegemee Mwenyezi Mungu na hakutakuwa na mateso katika maisha yetu. Amen. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Kile ambacho unahitaji ni mikononi pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unahitaji kiko mikononi pa Mwenyezi Mungu. Popote ukikataa kumtegemea Mwenyezi Mungu huwezi endelea. Kila wakati utaona kushindwa, lakini ukiwa na Mungu hautashindwa. Ukiwa na Mungu hautashindwa. Ukiwa na Mungu utasonga mbele.
Amen.
Ukiwa na Mungu chochote unafanya kitainuka kwa wakati wake.
Amen.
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 Utafanya mambo yako bila kubishana wala kusumbuana na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utafanya ni mpaka kitakuwa na security. Kile ambacho utakuwa unapokea, utapokea vitu ambavyo vilivyo na mpango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale hawana Mwenyezi Mungu wanapokea vitu lakini vinatawanyika. Watu wale hawana Mungu wanapokea vitu na vinatawanyika. Unakuta imeenda kwa magonjwa, unakuta imeenda kwa makesi, unakuta ingine imeenda kule ambapo hakuna faida. Ishara ya kumaliza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kumaliza yeye. Hivyo ndivyo umeona watu wengi sasa wanasema walikuwa na vile wako na walikuwa wamebarikiwa, walikuwa wameinuliwa, walikuwa na magari, walikuwa na manyumba, walikuwa na maploti, lakini hata ukiuliza yalienda wapi, huwezi ukajua yalienda wapi. Lakini kitu za Mkristo, Mkristo akipokea ploti leo anasherehekea ile ploti, anaacha, anaachia mtoto wake, naye mtoto wake anasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Vitu kutoka mikononi pa Mwenyezi Mungu, vitu vilivyo na neema ya Mwenyezi Mungu, vitu vilivyo na uhai. Kwa nini Daudi alikuwa ameshikamana na Yesu? Alikuwa ameshikana na Yesu. Si ati hakuwa anapata mateso, si hakuwa anapata mavitu vya kuvunja moyo, lakini ni neema ya Mwenyezi Mungu ndiyo ilikuwa pamoja na yeye ili aweze kupokea vitu vilivyo na uhai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimtumainia Mwenyezi Mungu leo, utapokea vitu vilivyo na uhai, utapokea mashamba yaliyo na neema yake, utapanda, utavuna, utapokea watoto walio na neema yake, utawasomesha na wataenda mbali. Amen. Mtumainie Mwenyezi Mungu kila siku zote uko katika dunia hii, na tunapotea kwa sababu ya kukataa kumtumainia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tunapoteza kila wakati. Wewe haujui imani yako iko wapi, hujui imani yako iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jua mahali imani yako iko, na hapo ndipo utapata msaada. Jua mahali imani yako iko, na hapo ndipo utapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwa Mungu utapokea msaada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu likasema, na unetenganishe na watu wadanganyifu na waongo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku hata moja utafanikiwa kupitia mkono wa mwanadamu. Hakuna hata siku hata moja utafanikiwa kupitia mkono wa mwanadamu. Mwanadamu vile unavyomuona ni mdanganyifu kwa maisha ya mwingine.
Kuambia nitakusomesha mtoto, ile siku ya kulipa fee akuambia kuna mambo yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe katika mawazo yetu kutegemea ulimwengu, tutoe katika mawazo yetu kujiamini sisi wenyewe ati ya kwamba tunaweza. Ni sawa, unaweza weka kazi, lakini nionyeshe uhai wa hiyo kazi, nionyeshe nguvu ya hiyo kazi itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kupea pesa, lakini asikupea uhai wa hiyo pesa. Mwanadamu anaweza kupea gari, lakini asikupatie security ya hiyo gari. Mwanadamu anaweza kupatia nyumba, lakini asikupatie amani ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kupatia chakula, lakini hawezi akazuia hiyo chakula isilete madhara kwenye tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akazuia, hawezi akazuia mpendwa. Leo hii tunakuja kanisani, tunaomba Mwenyezi Mungu, inakaa tuamini. Tukitoka kanisani tunajikuta kwa mambo zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu waliopendwa na Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu walioitwa na Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu walio na maana kwa Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo tutaishi na tutaendelea na tutainuka. Amen. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mwenyezi Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huoni mwanadamu unagonjeka kwa sababu haukuwa katika laini ya Mwenyezi Mungu, unapelekwa kwa mikono ya mwanadamu. Mwanadamu anang'ang'ana na wewe, anang'ang'ana kukupea maji, anang'ang'ana na wewe kukudunga masindano, anang'ang'ana na wewe kukubadilishia ndawa hii na hii, na baadaye unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walioko katika mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini walioko katika kwa macho ya Mwenyezi Mungu wanakaa kama Mungu anawashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Utapelekwa na utapona, utapelekwa na utapona, utagonjeka na utapona. Usemage nilikuwa mgonjwa nikapona. Hiyo mgonjwa tu wewe ulipona, kuna mwingine aligonjeka hiyo na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu kitanda ulikuwa umelala ukaamuka, kuna mwingine alilala hiyo na akaenda. Tumweke imani zetu kwa Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu siku zote, hata wakati mambo ni mabaya tunainuka tunasema Yesu unaweza. Hata wakati mambo ni mazito tunainuka tunasema Yesu unaweza. Hata wakati tunalia tunainuka tunasema Yesu unaweza. Hata wakati hakuna chakula tunainuka tunasema Yesu unaweza. Hata wakati mambo imekuwa mbaya tunainuka tunasema Yesu unaweza, na hiyo itatusaidia baadaye.
Amen.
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 Ni Mwenyezi Mungu ndiye anaweza akashikilia maisha yako. Ni Mwenyezi Mungu anaweza jua kesho yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu watakatifu na waoko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunakuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, usichoke na kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Usichoke. Usichoke. Ni wangapi umeacha kule nje? Ili wewe mama, mzee uwe hapa. Ni wangapi umeacha kule nje? Ni wengi sana. Wewe umechaguliwa. Wewe umechaguliwa. Wewe umechaguliwa. Na kama uko hapa, kesho yako iko na Mungu. Na kama uko hapa, kesho yako iko na Mungu. Haijalishi kile kinakulilisha, haijalishi kile kinakusumbua, haijalishi kile ambacho unaona kikiwa kigumu, Mwenyezi Mungu atashughulikia. Amen. Mwenyezi Mungu Mamlaka ya kitu kingine, kitakuwa chini ya mamlaka ya roho ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kuishi dunia bila kulipia. Bwana Yesu asifiwe. Kama utamkataa Mwenyezi Mungu, utafanya biashara lakini utarudia kwa ulimwengu wa hiyo, kwa ulimwengu wa hiyo mpaka itapokea kile inahitaji kwako ili wewe uendelee. Utagonjeka uende kwa hospitali wachukue na njia hiyo, utapatwa na mambo wachukue na njia hiyo. Lakini ukiwa na Mwenyezi Mungu unapataka vitu viko na imani, unapataka vitu vilivyo na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpende Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu na tujue njia za Mwenyezi Mungu. Haijalishi vile tulivyo, lakini tukiwa na Mwenyezi Mungu tuko sawa. Amen. Heri kuwa masikini ya Mungu kuliko kuwa tajiri wa Shetani. Haleluya. Wewe tu ukienda kulala, utalala kama mtoto mdogo, utajikuta kasubuhi. Lakini tajiri hawezi akalala kwa sababu ako na sheria, vile vitu akae vinamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akalala, akilala tu anajikuta mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mwenyezi Mungu, tujue kazi ya Mwenyezi Mungu, tusimame na kazi ya Mungu, tusimame na watumishi wa Mungu na tusimame na kanisa la Mwenyezi Mungu. Naye Mungu atasimama na maisha yetu, naye Mungu atatutetea, naye Mungu atatupigania. Nina jina la Yesu Kristo. Nikimaliza ninataka kusema Mwenyezi Mungu apigane vita vyako. Mwenyezi Mungu apigane vita vyako. Vile Mwenyezi Mungu umeweza kutumainia, leo hii akutoe pale ulipo, leo hii akutoe pale ulipo, leo hii akupee pale ulipo. Ukiwa una kazi akupee kazi, ukiwa una ndoa akupee ndoa, ukiwa una pesa Mwenyezi Mungu akupee pesa, upokee kile unahitaji. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upokee kile unahitaji. Ukiwa mtu unamtegemea Mwenyezi Mungu, mambo yako yote yaende vile Mwenyezi Mungu anataka. Milango ifunguke kwa maisha yako, milango ifunguke kwa maisha yako, upate kibali kwa ile eneo ulio kwa jina la Yesu. Amen. Upokee kibali katika biashara yako, upokee kibali katika maisha yako. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Amen. Mwenyezi Mungu akakupenda zaidi. Wewe ni mtu wa maana. Ukiwa tu umeokoka, usijikosee maana. Bwana Yesu asifiwe. Usijikosee maana na mtu asikutishe. Ukiwa tu umeokoka, mtu asikutishe, mtu wa huko nje asikutishe. Wewe ni mtu uliye na mamlaka, wewe ni mtu ambaye umelindwa, wewe ni mtu ambao umepangiwa mambo mazuri, mipango yako ni mazuri, kesho yako iko sawa. Haleluya! Ni Mwenyezi Mungu anaweza akakupatia kile ambacho unahitaji, si mwanadamu. Ni Mungu anaweza akakupatia kile ambacho unahitaji katika maisha, si mwanadamu. Mwanadamu kazi yake ni kudanganya. Hata kusomesea mtoto ataenda kusema ni mimi nilimsomesea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwenyezi Mungu akikusaidia, Mwenyezi Mungu akikusaidia, Mwenyezi Mungu akikusaidia, unakuwa mtu wa kuomba mashauri, unakuwa mtu wa kuomba mashauri. Wengine wanakuja karibu na wewe ili wapokee hiyo neema ulio nayo, wengine watakuwa karibu na wewe ili wapokee hiyo neema ulio nayo. Mwenyezi Mungu akikubariki, utaona watu wengi katika nafasi yako wakujia hiyo neema uko nayo. Amen. Amen. Na watasemanga fulani alibarikiwa. Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe na afya, ubarikiwe na watoto wazuri, chochote uko nacho Mwenyezi Mungu akutakaze, apinge njia za maadui, uishi maisha mazuri na ubarikiwe miaka yako yote. Haleluya.
Nimemaliza.